Mwakaribishwa tena
Asante.
Asante.
kwa siku nyingine, na mumekuja, itakuwa tiba yako ya pili, sio?
Mm. Ya pili.
Naam, ya tatu. Ile ya kwanza nilikwambia ukafanya hivi na vile, ni tiba pia nayo hiyo, lakini haswa kukushughulikia mwili wako ni mara mbili.
Eh, eh, yeah.
Mara ya kwanza nikakwambia rejea nyumbani kafanye hichi na kile, sio?
Mm.
Ukajisikia uko vizuri.
Mm.
Okay, sasa hivi nimeanza kukushughulikia kensa yenyewe. Wakumbuka?
Eh.
Nikakwambia nitaanza kukushughulikia kensa yenyewe sasa.
Mm.
Okay, dada, mwanzo nataka sikia kauli kwako. Vipi maendeleo? Siku ngapi sasa toka nikutibu? Kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Allah.
Siku 4.
Siku 4, leo itakuwa siku ya 4.
Eh.
Hebu niambie vipi maendeleo? Nataka kuangalia, je, kuna maendeleo yoyote umeona? Kuna faida umepata? Kuna mabadiliko yoyote katika kuumwa kwako, kifua chako, mgongo wako? Yaani nielezee kijumla kwa ukamilifu.
Kikweli kuna mabadiliko sana.
Naam, sauti yako sikupati.
Nasema kikweli kuna mabadiliko sana.
Ndio.
Nilikuwa naumwa sana sana. Nilikuwa nikianza kuumwa naumwa mpaka na kama nataka nasikia akili kama nataka kuniruka.
Ndio.
Lakini kwa sasa hii maumivu yamepungua.
Mhm.
Naumwa lakini si vile nilikuwa nikiumwa.
Okay.
Ni kama asilimia, yani sasa hii naumwa quarter. Ile nilikuwa naumwa 100%. Sasa hii naumwa quarter.
Okay.
Kwa maana naweza survive bila hata kutumia dawa, bila chochote.
Kota. Okay.
Sasa mimi nimeona ubadiliko, yani nimebadilika sana yani.
Okay.
Yeah, nimeimprove kabisa.
Okay. Nielezee kuhusu zile sehemu hasa ulizokuwa ukiuma kwenye zile sehemu vipi? Yani unasema ni bado ni kota, bado kota. Yani 75% uko better.
Mm. Yeah.
Ndio, that's what you mean, 25% ndio hiyo kota sasa.
Mm. Mm.
Hebu tueleze practical hasa ulikuwa ukiuma wapi na wapi na sasa vipi matokeo yake?
Kuumwa nilikuwa naumwa sana hapa kwa armpit, kwa kwapa.
Ambapo ndio.
Ndio palikuwa pananiuma sana.
Naam.
Na uvimbe pia ulikuwa umefura.
Ndio.
Lakini kwa sasa pia uvimbe wenyewe umepungua.
Wa cancer umepungua.
Hiyo wa cancer umepungua.
Oh, that's good news.
Si vile ulikuwa.
Ndio.
Mm.
Hapo hebu kidogo pole dada, nakukatiza kidogo.
Asante.
Umeshuhudia maneno kweli kwa mke wako?
Mimi huyu ni mke wangu na nimeshuhudia hiyo maneno anaongea ni ya ukweli.
Naam. Naam.
Enyewe alikuwa anaumwa sana, isipokuwa mtu akiumwa hawezi elewa, mwenye anakaa na yeye ndiye anajua zaidi.
Ndio.
Alikuwa akilala usiku anatapika sana kwa sababu huyo kule kuumwa kwake alikuwa anaumwa huo mkono wote.
Ndio.
Huyo mkono anaumwa mpaka ukimshika anakuwa yani ni moto, kila mwili wake wote ni moto. Lakini kwa saa hii baada ya hizo siku 4 umemtibu, tumeona mabadiliko makubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi naweza wasihi wenzangu wanako na shida kama yeye,
Naam.
ninawasihi watembelee Daktari Abubakari na Daktari Abubakari na watasaidika sana sana sana.
Naam. Dr. Abubakar, naam, naam.
Mimi nimeona kazi yake ni nzuri.
Naam. Asante sana.
Mimi naona tunaenda hospitali kule tunapima mambo ya kansa, makandara, wapi wapi, lakini zile ndawa tunapata pale bwana za kutumaliza bwana.
Naam.
Tembeleeni Daktari Abubakari na mtasaidika.
Naam.
Mimi hiyo ndio maoni yangu kwa wenzangu, kwa sababu naona amesaidia mke wangu.
Biidhnillah, asante sana. Naam mama, endelea. Naam, vipi kulala kwako?
Kulala sasa nalala usingizi kabisa mpaka asubuhi.
Oho.
Nilikuwa siwezi kulala kabisa.
Ilikuwa usingizi
Hata ukiniangalia sasa na wakati ule kidogo nimeanza kuchangamka.
wa kunawiri.
Nimenawiri yani. Si vile nilikuwa.
Naam.
Nilikuwa mwili hata ushaanza kutandaa kwa sababu ya maumivu.
Ndio.
Mm.
Uko vizuri sasa.
Niko vizuri sasa hivi, nashukuru.
Mimi pia nashukuru Mungu.
Mm.
Tunaendelea pale tulipoacha na Mungu atuletee baraka na wewe Mungu akutilie baraka. Uendelee kupoa, nataka upoe kwa haraka.
Asante.
Asante.
Okay, tiba yako inaendelea inshallah na bado tuna keep profile yako na tuombe Mungu utibike kwa muda mfupi inshallah, mambo yaende mazuri.
Yeah.
Watu wameshuhudia hivi sasa, wanaona yani vile ilivyo kuanzia mwanzo mpaka sasa, na mupige simu, mimi bado nipo kwa uwezo wa Allah.
Mm.
Yeah.
Namba ni 0708879536 hapa Mkanyageni, msikiti wa Barawa opposite, kuna nyumba ya ghorofa ya juu fourth floor. Baharini haswa, tuko baharini, nafikiri muona ona bahari hii, tuko baharini kabisa.
Yeah. Kabisa.
Naam, nashukuru sana.
Asante.
Basi tuendelee na tiba dada, na tuangalie pale itakapofika inshallah, na tuipate kuendelea kuiyayusha.
Mm.
Unasema ile uvimbe imepungua, sio?
Imepungua, si vile ilikuwa.
Sio vile, na ile sehemu ambapo imepala imepiga mshono pale, sio?
Mm. Ya pale nilikuwa nimefanya operation.
Naam. Na vipi kuhusu kapa? Ulisema mwanzo mkono wako ulikuwa ukiuregesha, ilikuwa vipi wakati ule unaniambia yani kisha?
Mkono wangu nilikuwa siwezi kufanya hivi, kufinyilia hivi. Nilikuwa nakaa hivi.
Aha.
Lakini kwa sasa nafinyilia hivi, naweza kuokota kitu chini, naweza geuka huku nikachukua kitu.
Okay.
Nilikuwa siwezi, mkono ulikuwa Hauna nguvu yani.
Una nguvu kabisa.
Ah, okay. Asante sana. Kwa hivyo umefurahi?
Nimefurahi sana, nashukuru.
Umepata hope sasa.
Na nimepata hope na Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Na unajua uko Amin, amin, amin inshallah. Asante. Ah, tuanze tiba dada.
Asante.
Asante.
Tuendelee, asante.
Okay.